Swali kubwa sana ambalo limekuwa likiulizwa na watu wengi sana, hasa ambao kipato chetu ni kidogo, kiko chini, ni kwamba azingatie vitu gani anapotaka kununua laptop kwa ajili ya photo editing au video editing. Na hivi ndio vigezo ambavyo unatakiwa uvizingatie hata kama ukiwa na kipato kidogo. Hakikisha kompyuta yako au laptop yako inafikia hivi viwango, kwa sababu hivi vitakusaidia wewe kuweza kupata better performance katika laptop yako kuliko ukipata laptop ambayo ina viwango vya chini zaidi ya hapa. Hata kama ukiwa na kiwango kidogo cha pesa, zingatia hivi. Na hivi ndio vitu ambavyo naenda kukutajia ambavyo vitakusaidia wewe au ndio itakuwa kama mwongozo kwa wewe unapoenda kununua laptop yako. Cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa ukizingatie kwenye laptop yako kwa ajili ya photo editing au video editing ni RAM. RAM ni kitu muhimu sana au kiungo muhimu sana katika laptop yoyote ile, aidha iwe kwa i3, iwe kwa i5, iwe kwa i7, iwe Duo, iwe Celeron. RAM ndio kitu kikubwa sana ambacho tunatakiwa ukizingatia wakati unataka kununua laptop yako kwa ajili ya photo editing na video editing. Na RAM hapa inatakiwa ianzie GB 8 na kuendelea. Minimum kabisa inabidi uwe na GB 8 na kuendelea, kwa sababu RAM inakusaidia kompyuta yako kuwa faster zaidi, lakini pia inakusaidia kuweza kuchakata kwa urahisi mafaili kama labda Adobe Photoshop, Adobe Premiere, DaVinci na mengine. RAM ikiwa chini ya 8 kuna baadhi ya mafaili yatasumbua, na yani inawezekana ikakubali labda kuinstall vizuri yale mafaili yako, lakini pale ambapo ataingia kwenye kompyuta yako yataanza kufanya kazi kwa ugumu, au kuna vitu vitakuwa huwezi kuvifanya kwa sababu ya kuwa na RAM ndogo. Kwa mfano kama kwenye Photoshop, kitu ambacho nishawahi kukiexperience mimi, nilishawahi kutumia RAM GB 4 nafikiri. Ilikuwa laptop inaweza ile kompyuta yangu ilikuwa inaweza kaedit, lakini ilikuwa haiwezi kufanya selection, na kuna baadhi ya vitu vilikuwa vinanigomea au vingine vinarudi muda mrefu. Kwa hiyo RAM ni kiungo muhimu sana. Hichi ndio kitu cha kuzingatia hata kama una bajeti ya chini sana. Kitu cha pili ambacho unatakiwa ukizingatie unaponunua laptop yako kwa ajili ya photo editing au video editing, hapa tunaenda kuangalia storage. Storage ni kiungo muhimu sana katika laptop kwa sababu kwanza inakusaidia wewe kuweza kuhifadhi mafaili yako kwa usahihi, yani bila kujibanabana kusema baya haya ni yafute au haya ni yapunguze au nifanyeje. Kwa hiyo ukiwa na storage kubwa inaweza kukupa wewe uwanja mpana, lakini pia uhuru wa kuweza kufanya kazi zako na kuweza kuziweka kwenye laptop yako. Kama ukiwa na RAM labda tuashumu GB ndogo labda GB 100, ukiweka na Windows humo, maana yake zinazobaki pale GB chache ambazo haziwezi kukuruhusu kuweza kufanya editing zako vizuri. Kwa hiyo RAM nani storage inayotakiwa ni kuanzia GB 500 na kuendelea. Kama unaweza kuweka terabyte sawa, kama unaweza kuweka sijui labda terabyte 2, terabyte 1 au hiyo GB 500 ni sawa. Kwa hiyo storage ni kitu cha muhimu. Na hapa kwenye storage kuna storage za aina mbili. Kuna storage ya kwanza ambayo ni HDD, ambayo hii ni common ambayo imeshazoeleka. Hii ni storage ambayo ni nzuri kwa kuhifadhi vitu kwa sababu yenyewe ina option nyingi nyingi, kwa sababu hata kama ikitokea yenyewe ikileta shida yote inakuwa ni rahisi kurekebishika. Lakini ni storage ambayo haiko faster, yani nikisema ina speed ndogo sana. Kwa hiyo hii ndio storage ya kwanza ambayo ni HDD. Lakini storage ya pili ambayo unatakiwa, ambayo ni unaweza kuitumia kwenye laptop yako au desktop yako ni SSD. Na hii ni storage ambayo iko yenyewe iko faster, lakini pia ni ya kisasa kuliko ile ya mwanzo. Sasa tofauti wa hizi mbili, hii hapa SSD ni expensive kuliko HDD. Lakini kama ukiwa na uwezo wa kuweza kununua SSD, hata kama kompyuta yako ikiwa na uwezo mdogo, kama ukiwa na storage ya SSD inakusaidia wewe kuweza kupata better performance kuliko ukitumia HDD peke yake. Kwa hiyo zingatia hizo GB, lakini kama pia utaweza kununua SSD na sio HDD itakuwa vizuri. Hivyo ndio vitu viwili vikubwa ambavyo unatakiwa kuvizingatia katika laptop yako au desktop yako wakati unataka kununua kwa ajili ya videographer au photographer. Natumai umejifunza kitu. Unaweza ukasubscribe hapo chini, ukabonyeza alama ya kengele, ukalike na ukashare na watu wengine waweze kujifunza pamoja na sisi. See you